Waislamu ulimwenguni kesho wanatarajia kuungana na wenzao mahujaji katika kuadhimisha sikukuu ya Eid al Hajj. Nchini Tanzania, waumini wa Kiislamu wako katika shamra shamra za maandalizi ya kutekeleza ibada hiyo, wengi wao wakionekana madukani wakitafuta nguo, viatu na mapambo, huku wengine wakiwa katika maeneo ya machinjio ya wanyama kama mbuzi, kondoo na ng'ombe, wakiwanunua kwa ajili ya sikukuu ya kuchinja, sehemu muhimu ya ibada ya Al-Hajj. Katika pitapita zetu mjini Dar es Salaam tulikutana na baadhi ya Waislamu wanaofanya manunuzi.
Kwa mimi Muislamu naiadhimisha kwa sababu ni part of my religion. Kwa hiyo ni ya kawaida na ukijipanga vizuri unajua ni nzuri na always itakuwa nzuri.
Bidhaa za nguo kwa sisi Waislamu imekuwa ni ngumu kwa sababu viatu vya watoto wadogo imeshafika 8,000, na sisi tunapenda watoto wetu wavae vivazi na sisi tufurahi. Furaha iko moyoni, alqalbu alfaraha fi alqalbi, furaha iko ndani ya moyo. Ukila wali vile vile ni furaha, lakini na nguo kwa watoto ni sasa na ni kama vile unatoa ni sadaka kwa watoto.
Kwa sababu nataka nimwandalie mtoto wangu nguo ya sikukuu ambayo ni kesho. Napenda nifanye furaha na watoto wangu wafurahie. Unajua watoto ni vigumu sana kuelewa kwamba Idi ina maana gani. Mimi najua, lakini watoto wangu wanapenda wafurahi na wanunulie kitu wafurahi.
Huku mkiwa katika pirikapirika za manunuzi kuelekea sikukuu, kutoka hapa DW twakutakia kila laheri.